Eh?
Maguu inamsumbua.
Tumbo anasema linamsumbua. Wewe ushawahi kusumbuliwa na miguu?
Ulikuwa inaniuma na mpaka sasa unauma
Ulikuwa na kuuma lakini mpaka sasa mmoja umevimba. Ni upi uliovimba? Huu.
hapo kwenye kukanyagia hapo.
Hapa. Kague vizuri. Eh?
Sasa hivi haumi.
Sasa hivi hauumi. Kijana wako mkubwa yuko wapi?
Yuko Mbezi.
Anafanya nini?
Amepanga huku.
Ndio amepanga huko. Mke wake ndio wa Singida.
Ndio.
Anaishi naye.
Ndio.
Huyu ndio mke wake aliokuwa anaishi naye muda wote ndio huyu.
Wanaishi naye muda wote.
Muda wote ndio huyu.
Huwaga anachukua wasichana na kukaa nao, wengine walishaondoka.
Wengine washaondoka.
Ndio.
Mwanao kashawahi kufika Bukoba?
Hajawahi.
Hajawahi. Hata kwenda kufanya kazi.
Hapana.
Wala hawapajui. Muulize mke mwanao hivi,
Hajui. Ndio.
kuna binti yoyote wa Bukoba alikuwa anaishi naye?
Sawa.
Sio, umenielewa?
Ndio baba.
Ehe. Hilo utanielewa ni ukimuuliza.
Ndio baba.
Kwa sababu atapitia magumu. Kwa sababu kuna binti alimapproach. Ni mtu wa huko.
Ndio anapitia.
Anapitia magumu
Anapitia mpaka saa hizi.
mpaka sasa. Kilichomfanya pitia hayo magumu ni huyo binti wa Bukoba alimapproach kwamba atafanya 1 2 3, alafu akaja kumbadilika.
Amina. Amen.
Akasema nitakuonyesha.
Amina.
Sasa kama yeye hajui Bukoba wala hajawahi kufika Bukoba wala hana uhusiano na Bukoba mwanao, ujue yule kashaenda kumfunga kule. Yaani yeye yupo huku, nafsi yake ipo kule.
Amina.
Kama anakusikiliza mwambie haje nimsaidie.
Amina.
Bila hivyo atapitia magumu zaidi ya hapo.
Tamwambia baba.
Hata huyo mwanamke anaishi naye atakutana nao changamoto vile vile, kwa sababu hakuna mpenyo, kwa sababu kuna sauti ya mtu imemwambia nitakuonyesha.
Amina.
Nitakuonyesha. Wewe mwambie kuna binti mmoja ni mtu wa Bukoba, atakuelewa. Alafu muulize binti mwingine anaitwa Angel ni nani, atakujibu.
Amina.
Akikujibu wewe tulia tu, mwambie haraka sana njoo kanisani. Mwambie njoo, alafu wewe mlete kanisani, ndio utajua ni kitu gani kinachoendelea. Bila hivyo atapitia magumu.
Amina baba.
Historia ndefu. Asiye akasema anapitia magumu kwa sababu familia ina changamoto. Familia, changamoto ya familia sio inayomfanya yeye apitie yale magumu. Anayapitia yale magumu kwa sababu kuna mtu alimapproach, alimtoa kwenye mahusiano yake. Kasema achana na huko, nitakufanyaje? Nitakuoa. Binti wa watu kama move on, anajua huko yeye si niende kwa huko. Alivyorudi huko tu tatizo likatokea hapo. Mungu wa mbinguni amuongoze na amtunze, na utakachokielezea wewe akusikilize na kukutii.
Amina baba.
Pe Yesu makofi na vigeregere.